Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV katika kipindi chenu ambacho ni kipindi cha wema na masuala ya Ramadhani. Nilio mtangazaji wenu ni Sheikh Ali Muhammad Salim. Weni nami mwanzo hadi mwisho, tushirikiane tuwe pamoja. Leo ninaelezea katika mwezi tulionao wa Ramadhani, tuko katika kumi la mwanzo la Ramadhani. Kumi la mwanzo ni kumi ambalo ni nzuri sana, kwani kumi hili linatakiwa tulitendee haki sana na tulifanyie wema sana, kwani kumi hili ni kumi ambalo kumi la rehma. Yaani sasa tujitahidi hili kumi kabla ya kumalizika tuzipate rehma zake, na likimalizika tuwe tumeshapata zile rehma ambazo alizotuwekea Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tutakuwa tumefanya jambo zuri sana. Kama unayenisikiliza umeshajiandaa kwa kufanya mambo ya hairati, ni uzuri zaidi kuendeleza zaidi na kukaza kamba. Sasa wewe mwenzangu, kama bado ukijiangalia, bado leo tunaendelea, lakini wewe unaona bado hujafanya jambo lolote kwa mpaka hii leo, basi bado hujachelewa, bado mlango uko wazi, uwahi hapo hapo kabla huu mlango wa kumi la rehema haujafungwa. Hizo zilizobakia na wewe uwahi, uwe miongoni mwao, kwa sababu mwisho mema ni nzuri zaidi kuliko haya tulioanza afu tukaja tukaachia mwisho. Hata ili kumi la rehema tunatakiwa tujitahidi kufanya mambo ya hairati ili Mwenyezi Mungu ayakubali mambo yetu, tupate rehema zake Mwenyezi Mungu. Kwani unapopata rehema zake Mwenyezi Mungu inakuwa wewe umeshafudhu minal faizina, kwani rehema zake Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Kwa chochote unachokitaka itakuwa unakipata, kwa sababu una rehema za Mwenyezi Mungu. Sasa wewe utakosa nini tena wewe hapo? Itakuwa kila jambo linaenda kwa wepesi. Basi tusiache fursa hii ya kumi la mwanzo, kumi ambalo ni la Ramadhani, ni kumi la rehema. Tujitahidi kufanya yale mambo ya hairati. Mambo ya hairati ni mengi sana, hata ukimfuturisha mtu kwa kweli hilo ni jambo zuri sana. Na kumfuturisha mtu, hata wewe ukasema tu uchukue tende zako uzipeleke msikitini, mfano kilo moja pale, ukifika watakaopata sadaka ile ya kufuturu, basi wewe itakuwa umeshafuturisha watu na vile vile umeshapata rehema ile ambayo ya kumi la mwanzo la Ramadhani itakuwa ni jambo kubwa sana, kwani haya mambo ya kwetu sisi hayana ugumu, bali sisi wenyewe tu ni kujikubali kwamba sasa hivi tunataka tufanye hivi, lakini kama hatutojikubali kwa kweli tutakula hasara jamani. Mimi ndugu zangu, wazee wangu, wanangu, na wasihi sana katika kumi hili tulilonalo la rehma, kama umeshaanza kufanya mambo ya hairati, zidisha mara mbili zaidi, na kama bado basi haraka sana usije ukakosa rehma za Mwenyezi Mungu, kwani rehma za Mwenyezi Mungu ni nzuri. Neema za Mwenyezi Mungu, rehma ya Mwenyezi Mungu yani ndiyo kila kitu. Kwa kweli tujitahidi katika kumi hili ili tupate rehema zake Mwenyezi Mungu, na atupe rehema zake na atulipe kwa yale tunayoyafanya, kwani Mwenyezi Mungu anatupenda sana mpaka kutuletea Ramadhani na akaigawa makundi matatu, ambao kundi la mwanzo ndio hili tulilonalo, ambalo kumi la kwanza ni kumi la rehema. Kwa kweli tunatakiwa tukaze kamba, tusilegeze kamba, tukaze kamba kwa kutafuta hizi rehema. Kuzungumza maneno mazuri pia hiyo ni hayo, ndio hayo hayo ambayo yanatakiwa katika mwezi wa Ramadhani. Kumpa nasaha mwenzako, basi pia hayo vile vile utapata rehema zake Mwenyezi Mungu, kwani unaweza ukamkuta mwenzako hasira nyingi zimemjaa na ghadhabu na funga alionayo, anataka kufanya kitu kilichokuwa sicho, muase kama hichi bwana hakifai, we una saumu bwana, uilinde saumu yako na muogope Mwenyezi Mungu, na utakapoilinda saumu yako basi utapata rehema zake Mwenyezi Mungu. Kwa kweli itakuwa umefanya jambo zuri sana, lakini sio unaukuta ugomvi baadaye wewe unaufurahia ule ugomvi, yule bilisi ili apate nguvu pale, ili kuharibu saumu za watu na maneno yaliyokuwa sio pale, mpaka zile saumu zitatenganika. Alafu zikitengana zile saumu ikiwa hazipo tena, itakuwa umeshindana njaa. Ile rehema yake ambayo tunataka tuipate katika kumi hili itakuwa umeikosa. Sasa tujitahidi sana, yani kwa vyovyote vile Tusiingie kwenye makundi ambayo yanaweza yakatutenganisha saumu yetu tukakosa hii rehma ya Mwenyezi Mungu. Ini tujitahidi sana, kwani unapopata rehema ya Mwenyezi Mungu kwa kweli mtu atakuwa amefuzu vizuri sana. Tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi wazee wangu, tujitahidi wanangu, yaani kupata rehema zake Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu anatupenda sana, na ndio maana akatuletea hili kumi la rehema. Na likimaliza kumi hili litakuja kumi la mahufira, likimaliza kumi la mahufira litakuja kumi ambalo la kuachwa huru na moto. Sasa hii yote ni faida kubwa sana kwa kweli. Sasa hivi tunatakiwa tusimame vizuri katika tarawehe, tusidharau, kwani tarawehe wenyewe kwa mwaka inakuja mara moja tu katika huu mwezi wa Ramadhani. Kwa nini sasa tuiache tarawehe tusiisali jamani? Kama hujawahi hujasali tarawehe tangu ilipoingia Ramadhani, basi haraka sana kuanzia leo anza kusali tarawehe. Vile vile kama hujawahi kufuturisha mtu hata kwa koka ya tende, basi jiandaye kutafuta tende zako kuwafuturisha wenzako. Hata unapojua baba na wenzako kazichukua zile kisomo adhana ukaanza kuwapa tende zile wakafutari, basi pale itakuwa umefanya jambo zuri na utapata rehema zake Mwenyezi Mungu katika kumi hili la rehema, utalipwa vizuri na wewe, kwani hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa yawepo. Tusome Qur'ani kwa sana, vile vile tujali kila kitu kizuri, vile vile tusiwe tunazungumza maneno yaliyokuwa sio, maneno ambayo yatakuwa ya kuudhi mwenzako au kumuuzi mwenzako au kumfanyia karaha mwenzako. Kwa kweli itakuwa hilo sio jambo zuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na katika hili kumi la mwanzo. Utaikosa rehma ambayo tumeambiwa tujikaze na tuitafute kumi hili la mwanzo, rehma yake Mwenyezi Mungu. Sasa hayo mambo tusiyafanye ya kuchukia wenzetu, ya kusengenya, yaani ya kucheza karata, kucheza drafti, kucheza bao. Hayo ni mambo yote ya shetani ambayo yanafanya yajabadilishe saumu yetu, tukose rehma yake Mwenyezi Mungu. Mimi naomba tujitahidi sana, mnaonisikiliza na mtakaosikia haya yote, ili tuweko pamoja, ili kwa sababu jambo zuri ni lazima umweleze na mwenzako, kwani hii rehma ya Mwenyezi Mungu ni rehma ambayo itatusaidia hapa duniani na huko kesho ahera. Katika kumi hili sisi tuliolidiriki kulifika, yani tulifanyie haki yake vizuri sana, kwani tunapolifanyia vizuri katika kufuturisha, katika kutoa sadaka, katika kufanya mambo mengi ya hairati, kwa kweli itakuwa tumepata rehema zake Mwenyezi Mungu. Na tukipata rehema za Mwenyezi Mungu, tena wewe kila kitu unachokifanya kina neema yake Mwenyezi Mungu, rehma, basi wewe utakuwa unafanikiwa na utahisi maisha yako yanaenda kwa wepesi hapa duniani, itakuwa ni hivyo, na hata ahera basi itakuwa utapata mambo mazuri na malipo mazuri kwake yeye Mwenyezi Mungu, kwani yeye alichokisema umekifanya vizuri, kwa nini yeye asikulipe vizuri? Yeye atakulipa vizuri, kwani Mwenyezi Mungu hupenda yule mtu anayefanya vitu vizuri ambavyo vya haki, basi yeye humpenda zaidi Mwenyezi Mungu yule na atamlipa vizuri zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu hapendi vile vitu ambavyo ameshakukataza wewe ukawa unavifanya, basi kwa kweli huwa Mwenyezi Mungu anachukia na anakukosesha rehema zake. Lakini ameshakwambia wewe usiseme uongo, usizini, usicheze karata mwezi wa Ramadhani, usicheze bao, yani usisengenye, usikae kwenye vikundi halafu unakaa kwenye vikundi labda unakuwa hufungi na huumwi, yani unakaa kwenye vikundi unavuta bangi. Sasa yale yote ni mambo ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Kwa kweli ukiyafanya hayo utakosa rehema zake Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tujitahidi, kwani hii ni fursa ambayo aliyotupa Mwenyezi Mungu katika kuidiriki katika kumi hili la rehema. Bado tupo na bado tunatumia nguvu zake Mwenyezi Mungu, bado tunatumia pumzi zake. Yaani hii ni neema aliyotupa. Sasa hii neema aliyotupa tumlipe naye kwa kufanya mazuri, ili atuongeze zaidi, ili tupate ile rehema ambayo ya kumi hili la rehema, tupate rehema zake. Lakini tukija tukiacha, tutakuja kuangamia na tutakuja kujuta baadaye, wakati majuto ni mjukuu. Kwani hapa tulipo hatuwezi kujua kesho yake ni ipi. Sasa hii leo unatakiwa ujitahidi kufanya mambo mazuri ambayo yanampendezesha Mwenyezi Mungu. Ufanye mambo mazuri kuwafanyia wenzako, ufanye mambo mazuri kukaa na majirani zako, Kwani vile vile pale unapofanya yale inakuwa unajenga udugu na unakuwa unapata ile rehma yake Mwenyezi Mungu. Kwani kumi hili ni kumi la kupata rehma zake Mwenyezi Mungu, na vile vile unachokifanya basi unalipwa mara mbili zaidi katika mwezi huu. Yaani hii ni faida kubwa sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusimamishe, atuwezeshe, atupe rehma zake katika kumi hili la rehma. Jamani, tujitahidi sana, tusiwe tu tunakaa katika sehemu za migundi kuzungumza maneno yaliyokuwa sio, kuzungumza vitu vilivyokuwa sivyo. Yaani unapojiona wewe umechoka au huna lolote, usiseme naenda kukazi Ramadhani, yani kupoteza time kwa kucheza bao. Hapana, wewe tafuta tu, kaa moyoni mwako, sema lete istighfaru, astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illallah. Yani wewe maneno yako ni maneno yale mazuri kumsalia Mtume, basi hapo itakuwa wewe uko miongoni ya kufanya yale mazuri, na Mwenyezi Mungu atakupa zile rehema zake ambazo katika hili kumi la rehema. Yaani ukilipwa rehema katika kumi hili, basi wewe umefaidika, wewe minalfaizina, umefuzu, kwa sababu umelitendea haki hili kumi ambalo ni kumi la mwanzo la rahma, basi ukapata rahma zake Mwenyezi Mungu. Kwa kweli ni jambo kubwa sana, na hakuna jambo jingine kubwa kama hili ambalo Ramadhani imeingia na ukaidiriki vizuri na ukaifanyia vizuri katika kumi la mwanzo, ukapata zile rehma zake Mwenyezi Mungu, basi pale wewe utakuwa umefudhu hapa duniani na kesho ahera. Kwa kweli nawasisitiza sana ndugu zangu, wazee wangu, wanangu, kwa kweli tufanyeni hayo mnaoniangalia nyote, kwani jambo zuri ndilo linalomweka mtu pahala pazuri, na ukiwa na jambo baya basi itakuwa wewe umeshajidhulumu nafsi yako. Sasa kwa nini ujidhulumu nafsi yako na muda bado upo, hujachelewa? Hata kama umekosa mwanzo, ina maana sasa hivi anza kuingia leo. Sasa hivi unapoipata tu, yani ukasikia maneno haya, basi yafanyie kazi. Anza kusoma Qur'ani, anza kutoa sadaka, anza kuwasaidia watu, anza kutoa maneno mazuri, anza kwenda kuswali. Kila kitu ambacho inakupatia heri basi wewe kianze kukifanya. Unamkuta mzee labda ana mzigo, unamsaidia. Sasa yale yote ni mambo ya rehma ambayo utapata wewe kwa sababu umetoa msaada pale, na msaada wako unakusudia kwa Mwenyezi Mungu akulipe, na Mwenyezi Mungu ni tajiri wa matajiri, wewe atakulipa na mwingine atakulipa na hafilisiki. Sasa kwa nini tuiache fursa hii ndugu zangu? Tusiache fursa hii ya kumi hili la kwanza, kumi la rehma. Tukipata rehma zake Mwenyezi Mungu kwa kweli tutakuwa tumefudhu, lakini tukizikosa rehma za Mwenyezi Mungu kwa kweli tutakuwa tuko katika hasara na ibilisi itakuwa katuweza. Lakini bwana, tumshinde ibilisi, japo kachukua ahadi mbele ya Mungu kutaka sisi kutufanyia mambo ambayo na sisi tuwe pamoja naye siku ya Kiyama, lakini kwa kweli tukijitahidi na Mungu atatusaidia, na yale aliyoahidi mbele ya Mungu hataweza kuyafanikisha huyu ibilisi. Tujitahidi sana kufanya mambo mazuri, tujitahidi sana kusoma Qur'ani, tujitahidi sana kusoma Qur'ani, tujitahidi sana kutoa sadaka, tujitahidi sana kutembelea wagonjwa. Hayo ni mambo yote ni ya heri na ni mambo ambayo ukiyafanya basi utalipwa ile heri ambayo kwa kweli neema yake hayo kumi la rehma hili, rehma zake Mwenyezi Mungu tutazipata, na tukipata rehma ya Mwenyezi Mungu hata maisha kama ni mazito, basi Mwenyezi Mungu atayafanya wepesi kutokana na rehma ambazo amekupa. Kwa kweli tujitahidi sana ndugu zangu, wala tusipuuze hili jambo, kwani tutakapolipuuza itakuwa tumejidhulumu nafsi zetu na tumekula hasara wenyewe. Huo ndio msisitizo hasa ninaouzungumza. Hatujachelewa bado katika kumi la rehma. Tujitahidi tusome Qur'ani, tufuturishe wenzetu, tutoe sadaka, kwani hayo yote ni mambo yanatakikana, na zaidi Qur'ani, kwa sababu katika Qur'ani katika mwezi huu ndio ulioshuka Qur'ani hasa. Sasa kwa kweli kitu kama hicho tukifanya tutakuwa tunafanya vizuri, na vile vile Tunapata zile thawabu ambazo tulizoandikiwa, na vile vile tunakuwa tunapata ile rehma ya kumi hili, yani ni kumi la rahma, tutapata zile rehma zake Mwenyezi Mungu. Tuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe kwenye kumi hili kulifanyia vizuri, na vile vile atupe rehma zake, atulipe hizo rehma zake Mwenyezi Mungu zitufaidishe hapa duniani na kesho ahera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.